السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون، وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم. نحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu wapendwa Waislamu, tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na tuko ndani ya nyumba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa katika ibada ya kufunga, zote hizi ni nafasi za sisi kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Ramadhani, ndani ya funga, ndani ya msikiti. Ni nafasi adhimu sana ambazo zamfanya mwanadamu asikose yale mazuri ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameandaa kwa ajili ya watu wema. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu zangu, kila mmoja hujibidiisha kiasi awezavyo katika kukimbilia mambo mazuri. Kuna ambao kwamba mashaallah Mola amewajalia ni wasomi wazuri wa Qur'ani, kwa siku waweza kasoma angalau juzuu mpaka 5. Anao wakati wa kujitolea na anayo raghba pia ya kufanya jambo kama hilo. Kuna ambao kwamba kila siku hakosi watu wawili watatu kuwafuturisha na kuwalisha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kila mmoja yuwaziendea kheri kwa kiasi Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyomkundulia. Kindugu zangu, kwa muda huu mchache nataka nizungumze maudhui yangu ambayo kwamba nimeyapa kichwa ahwalul usati inda al-ihtidar, hali za watu waovu wakati ambao kwamba wanateremkiwa na mauti. Nikiyazungumza haya sikutiana uoga, bali ni kuizungumzia hali ambayo kwamba itamtokea mtu muovu, ili mimi na wewe tujibidiishe kiasi tuwezavyo tusifikie hii hali mbovu ambayo kwamba tutaizungumza katika darasa letu. Mmoja katika masahaba alikuwa na kawaida yeye huulizia maasia mpaka akashangaza wenzake. Watu waje wauliza kuhusu kheri, Jambo gani zuri la kufanya ili mtu awe mzuri kiasi gani? Mtu aelezwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Mwingine yuaja auliza kuna amali gani bora ya kufanya, Mtume yomueleza. Huyu sahaba huja akaulizia madhambi. Alipoulizwa akasema, mimi nauliza madhambi ili niweze ambapo kwamba kuna dharura tuzijue hali pia za watu wema wakati wanaondoka ulimwenguni wako katika hali gani. Kabla ya kuzungumzia hali mzuri za watu wazuri, nimeona haja ya kwanza ni kujua hali mbaya za watu wabaya, ili tukio tuko ndani ya Ramadhani na ni mwezi wa kheri, ni mwezi wa kufanya taa na kufanya ibada, tujibidishe zaidi kiasi tuwezavyo, tusifikie hali mbaya za watu waovu katika kuondoka kwao ulimwenguni. Niyafungue maudhui na aya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala alipowazungumzia watu waovu akasema, la tuftahu lahum abwabu samaa. Kwanza watu waovu hawatofunguliwa milango ya mbingu, kuingia peponi kwao ni muhali, haiwezekani. Wala yadkhuluna aljanna, mbali na kufunguliwa milango ya mbingu hawatoingia peponi. Hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat, mpaka labda ifikie hatua ya kupita ngamia katika tundu la sindano. Lau ngamia ataweza kupita katika tundu ya sindano, basi mtu muovu naye pia aweza akafunguliwa milango ya mbingu na akaweza kuingia peponi. Lakini ikiwa haiwezekani ngamia kupita katika tundu ya sindano, basi kwa mfano huo pia haitowezekana kwa mtu muovu kufunguliwa mbingu zake Mola Subhanahu wa Ta'ala, wala kuingia katika pepo ambayo akiieleza mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala katika hadithul Qudsi asema, a'dadtu liibadi as-salihin, nimewaandalia waja wangu wema, ma la ainun ra'at, kile ambacho kwamba jicho halijawahipo kuona, wala udhunun sami'at, wala sikio halijawahipo kusikia, wala khatara ala qalbi bashar, wala haijapita picha katika imagination za mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye Qur'ani, hatta idha jaa ahadahumul mautu, mpaka itakapomjilia mmoja wao kifo, qala, atasema rabbi irji'uni, ewe Mola niregesheni mimi, la'alli a'malu salihan, huenda mimi nikafanya matendo mema, fima taraktu, katika yale niliyokwenda kuyaacha. Mtu muovu katika hali mbaya ambazo kwamba zitamkuta katika kufa kwake ni kwamba atatamani aregeshwe aje afanye matendo mazuri ulimwenguni. Miongoni mwa tamaa ambazo kwamba atakuwa nazo mtu muovu ni kutamani kuregeshwa tena apewe nafasi ya pili kuja kufanya mazuri katika ulimwengu. Nafasi hiyo ambayo kwamba yuitamani mtu muovu kuipata, mimi na wewe bado tuko nayo katika maisha yetu. Yeye wakati ateremkiwa na mauti atamani aregeshwe, mimi na wewe bado tuko katika wanda la dunia hili. Yale ambayo kwamba yeye atamani mtu muovu kuyafanya endapo atapewa nafasi, mimi na wewe nafasi hiyo tuko nayo, twaweza tukakifanya kile ambacho kwamba mtu muovu atakitamani wakati wa kufa kwake. Lakini jibu atakalopewa katika tamaa ambazo kwamba atazitamani, Mola Subhanahu wa Ta'ala atamwambia kalla, komeka, innaha kalimatun huwa qailuha, hichi ni kilma atakisema hata akaregeshwa akapewa tena nafasi ya kuja ulimwenguni kuja kufanya mema, hatoyafanya mema. Na wakati mauti yamshukia atatamani tena aregeshwe apewe tena nafasi, na kadri anavyopewa nafasi kuja kufanya mema ndiyo kadri atajisahau, na kadri anavyoteremkiwa na mauti ndiyo kadri atakavyoomba nafasi tena ya kuja kufanya mema yale ambayo kwamba ameyaacha. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, na mbele zao kuna maisha ya kaburi na maisha ya akhira mpaka siku ya kufufuliwa. Katika hali mbaya ambayo kwamba wataipata watu waovu wakati wa kuondoka ni ile tamaa watakayokuwa nayo wakati wa kifo chao.
Pamoja na kwamba watu wema pia huwa wanazo tamaa zao, lakini zatofautiana tamaa za watu wema na tamaa za watu waovu katika kuondoka ulimwenguni. Katika suratu Yasin tuambiwa kuna bwana alikuja atoka zake mbali sana, min aqsa almadina. Alipokuja awaambia jamaa zake, ittabi'ul mursalin, wafuateni hawa mitumi. Wale watu walikuwa wanawakataa mitume, huyu bwana akaja kutilia nguvu na kutilia pondo kazi waliokuwa wakiifanya mitume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam. Lakini baada ya kuondoka kwake ulimwenguni, alieka tamaa. Tamaa aliyokuwa nayo bwana huyu mwema Habibu Najjar, alitamani angalau watu wake waone nafasi aliyopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuondoka. Ya laita qaumi ya'lamuna bima ghafara li rabbi waja'alani minal mukramina, natamani jamaa zangu wangeniona mimi, wangejua yale ambayo kwamba Mola amenipa na akanikirimu nayo. Manake labda kwa kuona kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amenipa baada ya kutenda mema ulimwenguni, lau wao wataona hii hali, waweza wakapata morali ya kwamba huyu bwana alichokuwa yuwatuambia kumbe faida yake ni hii. Alitamani watu wake wamuone katika kheri zile ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amempa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuja kuzungumza masala ya tauba, watu kuregea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni haja ya kila mwanadamu kuwa nalo. Mtume akisema katika hadithi ya kwamba kullu ibni adama khata, kila mwanadamu ni mkoseaji, hakuna ambaye kwamba hana mema na hakuna ambaye kwamba hana maovu. Manake hakuna binadamu ambaye kwamba ni maasum, ametungwa na maasia. Baada ya mitume alayhi salatu wassalam, viumbe vingine tuliobakia katika wanadamu sote tofanya makosa na sote tofanya mema. Tumepishana katika utendaji wa makosa na kufanya mema. Kuna ambao kwamba mema yao ni mengi kuliko maovu yao, na kuna ambao kwamba maovu yao ni mengi kuliko mema yao. Lakini Mtume katika hadithi yasema kullu ibni adama khata, kila mwanadamu ni mkoseaji. Na katika hili Imam Shafi akasema man dha alladhi ma saa qattu, nani ambaye kwamba hajafanyapo maovu hata mara moja? Wa man dha alladhi lahu husna faqat, na nani ambaye kwamba katika matendo yake yote ni mema peke yake? Hakuna. Kila mmoja na maovu, kila mmoja na mema, kila mmoja atenda mema, kila mmoja atenda maovu. Basi kullu ibni adama khata, kila mwanadamu ni mkoseaji, lakini wa khairul khata'ina at-tawwabun, bora zaidi ya wenye kukosea ni wale ambao kwamba wanapokosea hurudi kwa Mwenyezi Mungu kwa haraka. Mwenyezi Mungu alipoizungumzia tauba kwenye Qur'ani ameizungumza kwa sampuli nyingi sana. Ameizungumzia kwa namna watu waikimbilie, wasari'u ila maghfirah, endeni mbio kutafuta msamaha. Watubu ila Allahi, tubieni kwa Mola. Miongoni mwa aya aliyozungumzia tauba akasema innama taubatu ala Allah, hakika tauba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lilladhina ya'maluna su'a bijahala, ni wale ambao kwamba wanafanya maovu lakini kwa ujinga, si kwa kusudi. Thumma yatubuna min qarib, kisha baada ya kufanya maovu kwa ujinga wao na kwa bahati mbaya wakatubia kwa haraka sana. Faulaika yatubu Allahu alaihim, Mwenyezi Mungu asema watu sampuli hiyo ndiyo watu ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala atawakubalia tauba zao. Wa kana Allahu aliman hakima, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi kwa kila mwenye kutaka tauba. Mwenyezi Mungu yajua kwamba huyu ataka kutubia. Kisha hakim, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye hikma ambaye kwamba ameitoa nafasi ya watu kurejea kwake baada ya wao kutambua kwamba wamekosea. Inna Allaha yaqbalu taubata abdihi ma lam yugharghir. Katika hadithi tuambiwa kwamba Mwenyezi Mungu huikubali tauba ya mja wake mwida roho yake haijafika katika mitilinga. Bali katika hadithi Mtume alipiga mfano wa tauba akasema, Inna Allaha afrahu bitaubati abdihi, Mwenyezi Mungu huifurahia tauba ya mja wake, min rajulin, kuliko mtu ambaye kwamba dhalla birahilatihi, amepotewa na kipando chake, fi ardhi falatin, katika ardhi ya jangwa. Mtume apiga mfano asema Mwenyezi Mungu huifurahia tauba ya mja kuliko mtu ambaye kwamba amepotea kipando chake katika ardhi ya jangwa. Kipando kile kimempotelea, wa alaiha taamuhu wa sharabuhu, juu ya kile kipando kulikuwa na kinywaji chake, juu ya kile kipando kulikuwa na chakula chake. Kikampotea kipando kile, akakitafuta katika ardhi za jangwa kile kipando mpaka akakata tamaa. Tuambiwa alipokata tamaa bwana kama yule, awa ila dhil, akenda kwenye kivuli akakaa. Alipokaa kwenye kivuli kama kile, falamma ntabaha, alipokuja kuzindukana ghafla, fa idha birahilatihi amama, ghafla yukiona kile kipando chake kiko mbele zake, wa alaiha taamuhu wa sharabuhu, na juu ya kile kipando chakula kipo na kinywaji chake kipo. Fa akhadha bizimamihi, hadithi yasema yule bwana akashika zile kamba za kile kipando, thumma qala, kisha akasema, Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, ewe Mwenyezi Mungu, wewe ni mja wangu na mimi ndiye Mola wako. Akhtaa min shiddati alfarhi, huyu bwana amekosea kwa ule wingi wa kufurahi baada ya kuwa amekata tamaa kupata kipando chake. Basi Mtume alayhi salatu wassalam asema hii furaha alionayo bwana kama huyu haishindi furaha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mja anaporudi kwake hufurahia sana. Na mifano kwa mifano hupigwa, ndugu zangu. Mtu aweza akakosea wakati wa furaha, akafanya mambo kinyume nyume. Yule bwana alikaa na tamaa ya kwenda zake haji, kila mwaka akitafuta namna yuwakosa, kila mwaka akitafuta namna yuwakosa, mpaka ghafla mwaka mmoja amekata tamaa kwamba mimi sitokwenda Maka. Ghafla ajaambiwa, bwana twende zetu. Akatwaliwa na msafara mpaka akafika Baitullahi alharam. Alipofika aiona Kaaba ndiyo ile tamaa ambayo kwamba alikuwa nayo kwa miaka mingi, leo ndo imefika ile tamaa, yoiona nyumba ya Mwenyezi Mungu ndo ile Alkaaba. Auliza aliyokuwa nao, jamani, niombe dua gani hapa mimi? Aambiwa hapa ni katika ardhi tukufu, omba dua yoyote uitakayo. Kwa ile furaha aliyokuwa nayo na namna alivyokuwa amechanganyikiwa kwamba ndoto yake imetimia, akasema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaithi. Mbele ya Alkaaba akaomba dua ya chooni. Nini kilichomfanya akosee? Ile furaha aliyokuwa nayo, namna alivyochanganyikiwa, mpaka dua ya chooni akaja akaiomba mbele ya nyumba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Basi Mwenyezi Mungu asema tauba ni kwa wale ambao kwamba hufanya makosa lakini kwa kujingikiwa, si kwamba alikuwa yuwajua, si kwamba amejipanga. Leo sisi twafanya maasia kwa kuyapanga. Bwana, siku fulani tutaonana, tutakwenda sehemu fulani, tutakaa mpaka jioni, kisha jioni kila mmoja atakwenda zake, na baada ya makutano kutakuwa na asante na shukurani nyingi sana, kana kwamba labda mmekwenda kufanya da'wa mzuri sana katika khairat, kumbe mmefanya maasi makubwa sana ambayo kwamba labda Ibilisi aone haya kuyafanya. Yale maasi sisi huyapanga haswa. Sasa Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani atuambia innama taubatu ala Allahi lilladhina ya'maluna su'a bijahala, ni wale ambao kwamba hufanya uovu lakini kwa ujinga. Hapa hakuna ambaye kwamba hajui uzinifu ni haramu. Ina maana tunapokwenda kufanya uzinifu twafanya tukiwa twajua kwamba twafanya haramu. Hakuna ambaye kwamba hajui uwizi ni haramu. Leo umemwona mtu alfu yake yatirizika kwenye mfuko, baada ya kumwambia ndugu yangu alfu yako yatirizika, utaiwekea mkono uifiche, akishaondoka waitoa, wasema ni haki yako, waitia mfukoni. Tumeiba tukiwa twajua kwamba haifai kuiba. Walaisat tauba, Mwenyezi Mungu asema hii tauba laisa lilladhina ya'maluna sayiat, si kwa wale ambao kwamba wanafanya maovu, Hatta idha hadhara ahadahumul mautu, mpaka ifikie mpaka mtu amehudhuriwa na mauti. Qala, akifikia hapo aseme inni tubtu al'an, mimi sasa nimetubia. Baada ya kuona sasa roho yatolewa, ndio aanze kujitambulisha kwamba nimetubia mimi. Na mfano huu ni mfano wa Firauni. Firauni ameedhewa muda mrefu sana, ametumiwa Musa, ametumiwa Harun, ende akaedhewe tena. Nabii Musa aambiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, mwambieni maneno malaini, mwambieni maneno mazuri, huenda akalainika ama akawa na kuogopa. Ile huruma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, namna alivyokuwa yomtaka Firauni asiendelee na yale aliyokuwa akiyafanya, amemtumia mpaka na miujiza 9 ayatin bayinat, miujiza 9 iliyokuwa wazi, lakini yote hayo hakuyaona. Alitaka kutubia kipindi alipoona sasa yuwaondoka ulimwenguni. Falamma adrakahu algharaqu, alipokuwa sasa yale mafuriko ndo yamemfinika, akaona mimi ndiyo nafa sasa, akataka kuamini tena kwa kusema amantu billadhi amanat bihi banu Israila, nimemwamini yule ambao kwamba wamemwamini banu Israila, kana kwamba hamtambui Mwenyezi Mungu, wakati ajua kuna Mola, pamoja na kwamba ajiita Mwenyezi Mungu, lakini ajijua hana uwezo wa kimungu, hana uwezo wa chochote. Bali katika Israiliyati tuambiwa kwamba kuna siku Ibilisi alimtokea Firauni wala tende, na Mungu hali, lakini alikuwa Firauni akijifita, manake ana njaa mwanadamu. Akamtokea ghafla, akamwona Firauni wala. Ibilisi ghafla, Mungu wala, we Mungu hufai kula, mbona tena saa hizi? Akamwambia sili bwana, ni katika hali ya kuumba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile tende pale pale akaigeuza ikawa kama mdudu fulani, ima mdudu wowote alokuwa amembadilisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manake innama numiddu lahum liyazdadu kufra. Mara nyingine wale watu waovu Mwenyezi Mungu huwapa nguvu katika uovu wao ili wazidi kule kukufuru. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, walipopotea Mwenyezi Mungu nao pia akazipoteza nyoyo zao. Ile tende ilibadilika ikawa ni mdudu. Ibilisi akamwambia, ama kweli mimi niliasi, lakini wewe mwenzangu umezidisha katika maasia. Manake mimi pamoja na kukataa sijida mbele ya Mwenyezi Mungu, sijakaa nikasema mimi ni Mungu. Pamoja na uweza wangu wa kumshawishi binadamu, pamoja na kwamba hanioni, lakini sijawahi kujiona kwamba mimi ndiyo Mungu. Wewe waonekana wala una mahitaji ya kibinadamu, lakini pamoja na yote hayo wajiidaji kwamba wewe ni Mungu na wafaa kuabudiwa. Basi tauba si kwa yule ambaye kwamba atafanya maovu mpaka ateremkiwe na mauti. Baada ya mauti kumteremkia, aona sasa yuaondoka, aseme inni tubtu alana, mimi nimetubia hivi sasa. Walalladhina yamutuna wa hum kuffar, wala tauba si kwa wale watu ambao kwamba watakufa ilhali hawana imani ya Kiislamu. Ulaika a'tadna lahum adhaban alima, Mwenyezi Mungu asema watu sampuli hiyo ambao kwamba hawatubii mpaka mauti yawafikie, ambao kwamba hawatokuwa na imani mpaka waone uhakika wa kuondoka, hao tumewaandalia adhabu yenye kutia uchungu. Ndugu zangu, hii ndiyo hali ya Qur'ani inayotueleza namna watu waovu hali zao zitakavyokuwa kipindi waondoka hapa ulimwenguni. Bali katika aya ya mwisho, ndugu zangu, tuingie katika hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam, na katika baadhi ya maneno ya wanazuoni. Mwenyezi Mungu asema kuwaambia watu waovu wakati waondoka ulimwenguni, la bushra yaumaidhin, hawana habari njema siku hiyo wakati waondoka ulimwenguni. Lilmujrimina, kwa wale watu waovu, wayaquluna hijran mahjura, watatamani angalau kuwe na kizuizi kwa wale ambao kwamba watayaona wakati ule. Almujrimin. Ndugu zangu, katika vitu vizuri sisi tuliofundishwa na Uislamu ni kuwapa watoto majina mazuri. Kuna bwana alisilimu akamwita mtoto wake Abu Lahabi. Hajui, alipokuja kuulizwa, mbona umemwita mtoto wako Abu Lahabi? Asema hili jina naliona kwenye Qur'ani mimi. Kwa kuwa Qur'ani ni kitabu kizuri, basi yaliyomo ndani yote majina ni mazuri, nikamwita mwanangu.
Kaambia huyu bwana ndo kwa ni adui mkubwa wa Uislamu, hufai kumwita mwanayo Abu Lahab. Mmoja tuambiwa alikuwa yuaitwa Mujrim, jina lake aitwa Mujrim. Akaingia msikitini yuwasali. Wakati yuwasali, imamu yuwasalisha na walmursalati urfa falasifati asfa. Basi akafika katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, kisha tukawaangamiza wa mwanzo. Na yeye alikuwa yuko katika safu ya kwanza. Akaona hapana, mimi sifai kuangamizwa. Akaondoka akaenda zake mwisho. Alipofika kule mwisho, aya bado zaendelea, na tukawafuatishia wa mwisho. Akaona kumbe huku pia nitafuatwa nikiwa laini ya mwisho. Akaondoka akaja katikati, akasikia kadhalika naf'alu bil mujrimin, hivyo ndivyo tunavyowafanya wale mujrimina. Alitoka msikitini haswa, manake na jina lake pia amelisikia, alikuwa kwanza akaenda na mwisho, na pia na jina nkatajwa, isifai kuwekwa hapa. Katoka ameenda zake. Tuambiwa kwamba Ali, Musa na Ibrahim walijenga msikiti, wakaeka na imamu, walikuwa hawakusoma. Yule bwana imamu alipoingia kwenye kibla ile siku ya Juma, na Ali yuko pale aliyejenga msikiti, Ibrahim amehudhuria katika Ijumaa ile, na Musa pia yupo, wale watu watatu waliojenga msikiti. Sasa huyu bwana alipokuja kuswalisha salatul Jumaa, akaswalisha na sabihisma, akienda mwisho wa aya yasema suhufu Ibrahima wa Musa. Yule Ali akaonekana kwamba antajwa Ibrahim na Musa hapa, mimi sikutajwa, wakatujenga msikiti watu watatu. Mbona huyu amtaja tu Ibrahim na Musa peke yake, mimi Ali sitambuliki? Kumbe hii ni Qur'ani, yeye hakusoma. Siku ya kwanza Ijumaa kisha sabihisma kama kawaida, fika mwisho wa aya suhufu Ibrahima wa Musa. Siku ya pili akija Ijumaa nyingine vile vile pia asikia suhufu Ibrahima wa Musa. Siku ya tatu aliona hapana, mimi siwezi kuwa nasahauliwa kila siku. Yule bwana wakati yuwaswalisha, alipofika na sura yake ile ile kawaida, suhufu Ibrahima wa Musa, yule bwana ilimtoka kauli mwisho wa swafu kule, asema na Ali pia yupo katika kujenga msikiti. Basi ndugu zangu, la bushra yaumaidhin, watu waovu hawana habari njema siku ya kuondoka kwao ulimwenguni. Lilmujrimina, kwa watu waovu, wayaquluna hijran mahjura. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuziguse japo hadithi mbili, awaelezea watu waovu wakisema, qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, asema Mtume alayhi salatu wassalam, idha qubidat nafsuhu wa amma alkafiru, ama yule mtu muovu itakapotolewa roho yake, wadhuhiba biha ila babil ard, na ikatwaliwa mpaka katika mlango wa kuingia mbinguni, yaqulu khazanatul ardi, watasema wale walinzi wa hii mbingu ya kwanza, ma wajadna rihan, hatujawahipo kupata harufu antana min hadha, harufu mbaya kuliko hini. Manake yule mtu muovu ile roho yake itakuwa ina harufu mbovu, mpaka malaika pia wakati roho yake yapitishwa yapelekwa, kila mmoja yuisikia yule ubovu wa ile harufu ya roho ya yule mtu muovu. Mtume akaeleza kwenye hadithi ndefu akasema, wa innal kafira, na yule mtu muovu, idha ihtudhira, wakati amehudhuriwa na mauti, atathu malaikatul adhab, watamjilia malaika wa adhabu, bimashin, kwa nguo mbaya sana, fayaquluna, watakuja kumwambia wale malaika, ukhruji sakhita, toka ukiwa umekasirikiwa, maskhutan, umekasirikiwa, una adhabu za Mola, alaika, juu yako, ila adhabillahi, hasira hizi za kupeleka katika adhabu ya Mola subhanahu wa ta'ala. Fatakhruju, itatoka nafsi yake ama roho yake itatoka, kaantani rihi jifa, harufu mbovu kuliko ya mzoga ambao kwamba umekaa muda mrefu. Hatta yatuna bihi baba al-ard, Mpaka watakwenda nayo mpaka katika wingu wa kwanza. Fayaquluna, watasema ma antanu hadhihi rih, ni uovu ulioje wa harufu hini. Hatta yatuna bihi arwaha alkuffar, itatwaliwa roho yake itanganywe na roho za watu waovu. Ndugu zangu, ni hali mbaya hini ambayo kwamba kila mmoja kati yetu haitaki hali hii kumpata. Kwa kuwa hatutaki hali hii tupate katika maisha yetu ya kuondoka ulimwenguni, ni kufanya bidii kufanya mema, ni kujitolea tuwezavyo kufanya mazuri. Qala al-Imamu Ali Zainul Abidin, asema al-Imamu Ali Zainul Abidina, ashaddu saati ibn Adam, saa nyakati mbovu, nyakati nzito sana kwa mwanadamu ni nyakati aina tatu. As-saatu allati yuayinu fiha malakal maut, saa ambayo kwamba atakuwa yushindana na malakul maut katika kung'olewa roho yake. Hapa ni wakati ambao kwamba ni wakati mzito sana kwa mwanadamu, wakati roho yake yatolewa ni wakati mzito sana. Zapokewa visa katika Israiliyat, visa labda pengine viweza visiwe katika martabatu siha, lakini ndani vina mazingatio. Tuambiwa Israeli aliwahi kuulizwa, je, ushawahi wewe kutoa roho ya mtu na ukawa unasikitiko wakati waing'oa hiyo roho? Asema naam, nishawahi mimi kwenda kutoa roho ya mwanamke katika pango. Mwanamke yule ni mjamzito, yuwazaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anituma kipindi kile kile yule mwanamke yuwazaa, nende nikamng'oe roho yake. Nikifika kando ni mtoto amezaliwa, ni mchanga, hajakatwa hata kitovu, na huku naambiwa niitoe roho ya yule mwanamke. Asema naitoa roho sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu, lakini nina sikitiko la yule mtoto katika pango hili, atakuja okolewa na nani mpaka aishi? Sema nilikuwa na huruma sana yule mama, lakini kwa kuwa ni amri, sina namna ila kuitekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema je, kuna wakati ulitoa roho wakati na ukawa una hofu, una kule kuogopa wakati waitoa hiyo roho? Asema naam, nilikwenda kutoa roho ya mwanachuoni katika mji fulani, mwanachuoni mwenye haiba, mwenye utishi wa uchamungu, mwenye utishi wa kiilmu. Wakati naitoa roho yake, najua naitoa roho ya mtu muhimu na mtu mchaji Mungu. Wakati aeleza hilo, tuambiwa Mwenyezi Mungu akamuuliza, waimjua huyo mwanachuoni ni nani? Sema sikumjua. Sema huyo mwanachuoni ni yule mtoto ulomwata kule katika pango wakati waitoa roho ya yule mwanamke. Angalie zile makadir, namna Mwenyezi Mungu anavyopanga mambo yake. Kula yaumin huwa fi sha'an, Mwenyezi Mungu kila siku yuwapangilia mambo. Israeli yuenda kuitoa roho ya mwanamke, pana mtoto mchanga kando, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aitoe roho ya yule mama, kisha amtoe mtu aje amuokoe yule mtoto, akaishi naye mpaka aje awe mwanachuoni mkubwa, kiasi ambacho kwamba Israeli haja kuitoa roho ya yule mwanachuoni, asikia kwamba natoa roho ya mwanachuoni na mchaji Mungu. Kumbe mwanachuoni huyu ni yule mtoto aliyokwenda kumwata kule pangoni akiwa mamake amemtoa roho yake. Ndugu zangu, kuna watu wakiondoka ulimwenguni ni sawa sawa na kuondoka umma mzima. Ndio Mtume asema katika hadithi, mautu alimin, asema la mautu kabila, kufa kabila zima. Waarabu wafe wote, Wagiriama wote wafe, Wapokoma wote wafe. La mautu kabila, wallahi kufa kabila zima, aisaru inda Allahi, ni wepesi zaidi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, min mauti alimin, kuliko kufa mwanachuoni. Manake wakati mwamzika mwanachuoni, mwizika ilmu pale, hamziki mwili peke yake, pale mwazika ilmu imeondoka. Inna Allaha yaqbidhu alilma biqabdhi alulama, Mwenyezi Mungu akitaka kuondosha ujuzi mahali huondosha yule mwenye kulijua lile jambo. Leo ikiwa hapa hatuna mjuzi wa kutengeza hizi fan isipokuwa ni fundi, labda yuko tauni, kila mmoja humtafuta yeye mwenye feni hizo kwamba aje azitengeze. Bana, tuna maiki zetu, tuna feni zetu, yeye ndio electrician mkubwa. Mwenyezi Mungu akitaka kuiondosha hiyo ilmu, hatofanya watu wasende kusoma kwake, atamuondosha yule mwenye kuijua. Wapi mtakwenda kusoma? Basi ndugu zangu, mtu muovu roho yake itatanganywa na watu waovu, na saa nzito sana kwa mwanadamu Ni saa wakati roho yake yatolewa. Huu ni wakati wa kwanza. Wasaatu allati yaqumu fiha min qabrihi, na ule wakati ambao kwamba atasimama mwanadamu kutoka kwenye kaburi lake kuelekea wadi al-mahshar, kiwanda cha kusanyo la kuhesabiwa hesabu za wanadamu. Wasaatu allati yaqumu fiha baina yaday Allah, na ule wakati ambao kwamba atasimama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fa imma ila aljannati wa imma ila an-nar, ima wakati huo ni kwenda peponi au wakati huo ni kuelekea motoni. Hizi ni nyakati tatu ambazo kwamba ni nzito sana kwa mwanadamu: wakati roho yatolewa, wakati mtu yusimama kutoka kwenye kaburi lake, na wakati mtu wasimama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Laisa bainaka wa bainahu turjumanin wala wasita, kati yako wewe na Mwenyezi Mungu hakuna mwenye kukufasiria na kukueleza, wazungumza wewe na Mola Subhanahu wa Ta'ala, akukumbushe kila ambacho kwamba umekifanya ulimwenguni, cha siri na cha dhahir. Siku kadhaa ulikuwa mahali kadhaa, mwanadamu atapinga, mimi sikufanya. Ndiyo pale Qur'ani yatuambia yauma nakhtimu ala afwahihim, siku ambayo kwamba tutakuja kufunga hii midomo yao, watukallimuna aidihim, mikono itazungumza yenyewe kwamba mimi nilikamata haramu fulani, wa arjuluhum, na miguu yao pia itazungumza kwamba mimi nilienda mpaka sehemu fulani mbaya. Bali katika hadithi tuambiwa kila kiungo kitazungumza mpaka ije tupu yako iseme kwamba mimi ala alharami rakibtu, mimi haramu, mimi ndio nilofanya kile kitendo. Mwanadamu pamoja na kwamba amepinga na pamoja na kwamba viungo vimetamka uhakika wa maisha yake alivyokwenda kuyafanya, atakuja kuvilaumu viungo vyake. Mbona mmezungumza nyinyi mkanitolea ushahidi? Viungo vitampinga vimwambie nini? Antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in, sisi aliyotutamkisha ni Mwenyezi Mungu ambaye kwamba hutamkisha kila kitu. Leo ndugu zangu, na hizi CCTV kamera zitakuhifadhia jambo la miaka miwili mitatu iliyopita. Mtu akitaka ushahidi ya kwamba kulikuwa na wizi siku fulani, atakuja tu kuangalia kwenye system yake, kuna siku fulani kulivamiwa na huyu akauawa na huyu akauawa. Hamuone katika habari nyinyi leo zikija wakati wa kura, mutaoneshwa kura za miaka 5 iliyopita au fujo za miaka 10 iliyopita, kulitokea hivi na hivi. Leo watu wakitaka kuandamana na mmoja akitaka kuwaedhia wengine msifanye, mutaonesha matukio ya 07 kwamba kulitokea hili na hili. Mwanadamu ana nafasi chache ya kujihifadhia kitu chake, akajihifadhia video yake ya miaka 20 iliyopita, akajihifadhia picha yake tangu yuwazaliwa. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba. Kwa mfano huo Mwenyezi Mungu asema kila kitu tumekidhibiti kwa kukiandika. Kama namna wewe unavyojua kudhibiti picha yako ukaiweka tangu ya utoto mpaka ukafikia kujukuu, ukawaambia wajukuu zako, mimi nilikuwa hivi wakati nazaliwa, huna meno, nyama zishakunjana kunjana, ukawakumbusha wajukuu zako matukio ya zamani na mpaka picha ukawa nazo. Walillahi almathalul a'la, na Mwenyezi Mungu ana mfano mkubwa zaidi na yuko juu zaidi ya kutenda mambo. Ndugu zangu, ni hali mbaya sana ambayo kwamba itawakuta watu waovu wakati waondoa katika makawanda ya ulimwengu. La muhimu katika yote ni masikitiko ikiwa tutaingiwa na Ramadhani kama hini, kisha mtu labda mauti yamkute ndani ya Ramadhani, kisha labda awe na mauti mabaya wakati waondoka. Wakati Ramadhani ndiyo nafasi ya mtu kutenda mema, ya mtu kurubia kheri, mashetani wamefungwa, umeatwa wewe na nafsi yako na dunia. Milango ya pepo umfunguliwa, milango ya moto ikafungwa kwa ajili yako, umbakishwa wewe, itafute pepo, nafasi ndiyo sasa. Ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi alsharri aqsir. E mwenye kuitafuta khairi we, wakati ndiyo sasa, na e mwenye kuitafuta shari, sio wakati wake huu, wala shari haina wakati. Ndugu zangu, tufanyeni bidii katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuzitafuta kheri na kuitafuta pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo nafasi pekee yake katika mwaka mzima ya kwamba ile rahma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala umewekewa karibu kuliko siku nyingine na nyakati nyingine zozote katika maisha yako. Ndani ya Ramadhani kuna usiku ambao kwamba khairun min alfi shahr, ni bora kuliko nyusiku alfu, miaka 83 na miezi ya kuhesabu. Fanya bidii kupata usiku kama huu, uwe katika ibada, uandike katika daftari lako kwamba umefanya amali ya miaka 83.
Waweza ukaishi miaka 40 ukaondoka, waweza ukaishi miaka 60 ukaondoka, lakini kwa usiku mmoja ukiupata katika ibada, waandikiwa umefanya ibada miaka 83 na miezi ya kuhesabu. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyyu mulaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata baina wahdina subul salam. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wa salli allahumma ala khairi khalqi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.